Naam, karibu tena mtazamaji, ni awamu ya pili ya majadiliano yetu kuhusu mada ya siku kwenye Kivumbi 2022 ambapo leo tunajadili mfumo wa vyama vingi. Kwa nini inakuwa kwamba tunakuwa na vyama vingi? Mbona tuna kiu ya kusajili vyama? Kwa sababu sasa hivi rekodi zinaonyesha kwamba tuna takriban vyama kama taifa vyama 75 ambavyo vimesajiliwa na idadi huenda ikaongezeka kabla ya uchaguzi mkuu. Unadhani wewe binafsi mbona kuna kiu ya kusajili vyama, na unadhani kuwa na vyama vingi ni ishara ya demokrasia au kuwa na vyama vingi kunaleta manufaa yoyote kwako wewe? Vyama vingi vimekusaidia vipi? Vimebadilisha vipi maisha yako? Leo studioni hapa kando yangu tuko naye Mandela Gaya ambaye leo anawakilisha watu walio na ulemavu. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hii leo.
Nashukuru sana Zubeida.
Na vile vile tuko naye Nelson Mrefu ambaye ni mkazi wa jiji la Nairobi. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Na awali uliibua swala zito sana kuhusu sheria na endapo zina kanuni zilizowekwa kwa misingi ya kisheria zinafuatwa wakati wa kusajili vyama hivi vya siasa.
Asante Zubeda.
Na tulipokuwa tukitazama taarifa hapa tulikuwa tukijadiliana Mandela, tukisema kuhusu ile taarifa ya Jeff Kirui.
Naam. Aha.
Unaona hadi inafikia wakati ambapo IEBC wanapiga simu, jamani, na nambari yako ya kitambulisho njoo ujisajili kuwa mpiga kura. Ila hali tunajivunia kwamba eti tuna vyama 75 vilivyosajiliwa.
Naam. Naam.
Kweli tulistahili kuwa katika hali tunayojipata kwayo sasa hivi?
Hiyo ni swala tata sana, haswa sana wakati huu wa uchaguzi.
Naam.
Unaona kwamba vyama vinasajiliwa, lakini watu wenyewe hawajitokezi kujisajili kama wapiga kura, na pia kwamba kuna ununuzi wa kura zile, na kuna maeneo haswa ambapo hamna idadi kubwa ya watu, lakini unapata kwamba wakati wa matokeo baada ya uchaguzi wana idadi kubwa sana ya wapiga kura.
Na ndio sababu labda nauliza, vyama vya siasa vimepoteza maana yake kweli, au tatizo haswa ni nani, ni lipi, au si jukumu la vyama vya siasa kuhamasisha wafuasi wao kwenda kujisajili?
Sasa kabla nilijibu swali hilo Zubeida, ningependa kunukuu jambo moja ambalo alisema rais mstaafu wa Marekani Barack Obama. Nitatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Alisema kwamba haifai mtu kuinua, kukweza haja za vitu ambavyo mtu anapata kwa muda mfupi kushinda zile ambazo tunaweza kuwa nazo za kudumu. Kumaanisha kwamba vyama hivi wakati vinasajiliwa huwa kuna malengo ama dhamira fulani kwa viongozi wa vikundi tofauti tofauti ama makabila tofauti tofauti. Na ndiposa anasema vyama kwanza kabisa vimebadilisha maana, vyama vingi hivi vimebadilisha maana ya msingi, kwa sababu hata wale ambao walipigania kuwepo kwa vyama hivyo wengi wao huenda wamezeeka ama wengine hata wameiaga dunia.
Kwa ufupi ndio tuende kwa Bahaji Mrefu. Wewe binafsi ni takriban miaka 30 tangu Wakenya wajivunie kuingia katika mfumo wa vyama vingi. Unadhani wale wakombozi, wale waliopigania mfumo huu wanapoangalia wanajivunia?
Hilo swali ni nzuri dada Zubeda. Kila ambacho ningependa kusema ni moja. Wale ambao walipigania demokrasia, hata ukiangalia katika wakati wa sasa, wakati siasa zimekuwa za motomoto, watu wanaunda vyama ya hapa na pale, ukiangalia katikati yao utajiuliza ni wangapi wale ambao walikuwa waanzilishi wa hii demokrasia. Kwa sababu ukiangalia utapata kwamba wale ambao wako ni wale wenye walikuwa katika ile upande mwingine, wanasema walikuwa watoto wa baba. Hawa hata ukiwauliza maana ya demokrasia watakwambia ni nini, kwa sababu wale ambao walipigania na maana yake hawako.
Haya. Tumsikize Bahaji anatangamana na wakazi wa Eastlando leo. Haswa Bahaji wanasemaje? Wanaona manufaa yoyote kutoka kwa vyama vingi ambavyo vimebuniwa kufikia sasa?
Asante sana Zubeida. Maoni ni mseto, maoni ni mchanganyiko, na hakika hapa ndio kilele sasa katika kipindi chetu cha leo, kwa sababu ni ule wakati wa kuzungumza mahojiano wa mwisho, alafu tunaingia katika debe. Shughuli inayoendelea upande wangu wa nyuma, jamaa wameanza kupiga kura zao, alafu huku na mimi nikiendelea kuchukua maoni. Naam kaka, na wewe unaitwa nani? Je, vyama hivi vingi vya kisiasa, enzi za vyama vya kisiasa sasa hivi, wewe una maoni gani? Unaona ni vizuri kila mtu aje na chama chake ama unaona wengine hawajiamini amini?
Mi kwa majina kwanza naitwa Dr. Owino Odele. Mimi ni mwanachama wa ODM Na mimi nafurahia sana hii maneno ya chama kuwa mingi, kwa sababu kuna wale maomena omena pia wanataka kupima nguvu zao. Tunawalika wote wakuje na hizo machama zote mingi, ndio sasa upinzani tuone nani ako na numbers. Kwa sababu mi nikiona Raila wangu Raila Amolo Odinga, tunaona kwa Kenya mzima ODM imepatakaa kila mahali. Sasa hao pia walete hiyo chama yao ya omena, tuone venye itakuwa namna gani.
Haya, sawa, tupate pia maoni ya wengine.
Kimemia, tunasema kwamba Kimemia, Kimemia. Hapa Savana Hapa Savana. Vijana Vijana. Kimemia Mi kwa majina naitwa Right War, mi natoka hapa Savana Ward na ningependa kusema kwanza, vijana tumetumika sana na au mapoliticians wanatutumia, tunatumika kama daraja, unasikia? Tunatumika kama daraja kufanya viongozi waingie kwenye kiti. Wakishaingia kwa kiti, sisi tunaachwa nyuma. This time round we are watching.
Mtaangalia chama ama mtaenda kwa mtu binafsi?
Sisi tutaenda kwa mtu binafsi, mtu anaweza angalia maslahi ya mavijana ama namna gani?
Lakini inadaiwa nyi vijana alafu mnanunuliwa na kuna viongozi fiti wako wanakuja huku vijana wenzenu, lakini baadaye mnapiga wengine mnanunuliwa nyi vijana nyinyi.
Tumerevuka. Unaona election ya 2017 tulitumika, lakini this time round tumerevuka bana. Vijana Vijana, tuko na kiongozi wetu hapa Kimemia. Ongea, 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 ongea. Wapi nuru ya Kimemia?
Bwana we. Nasikia vijana wengi hapa ni kama Kimemia Kimemia. Hebu tueleze.
Hapa Savana eh! Hapa Savana! Hapa Savana eh! Hapa Savana! Mimi kwa majina naitwa Duncan Kimemia Gathumbi na mimi ni aspirant hapa Savana.
Sasa twende katika mambo ya vyama. Unaona vijana watachagua vyama, watachagua mtu na sera zake.
Mimi nataka kuambia hivi siku ya leo, chama ni basi ya kupeleka mtu mahali anataka kufika.
Yes.
Sisi safari yetu ni kwenda City Hall.
Yes.
Sawa sawa. Aidha tuko kwa hii chama ama kwa hii chama, hiyo haijalishi.
Ndio.
Kura yangu ni siri yangu.
Okay.
Hata hawa kura yao ni siri yao.
Ndio.
Kila mtu anajua atapigia nani kwa sababu ya sera zake.
Ndio na
Mimi kitu nataka kusema siku ya leo ni kwamba chama hatuchagui, tunapiga kitenge.
okay.
Rais, kuna governor, kuna MP, kuna women rep, kuna senator, kuna MP, kuna MCA. Sasa hizo vitu zote hawa wananchi watapiga kura kwa vile mtu ameuzia si kwa sababu ya chama.
Sera. Au vipi?
Mimi nataka kuambia hivi siku ya leo, Baba Amolo Odinga namtambua sana, natambua yeye, natambua yeye, namtambua sana baba baba, baba baba.
Haya sasa.
Mimi nasema hivi siku ya leo,
Tumalizie ndio tupige kura.
hapana, hapana, hatutaki tumalize saa hii. Tunataka tuongee kwa sababu hii ni nafasi yetu leo.
Okay.
Hapa Savana mpaka
Hapa Savana sio? Si umetupatia nafasi? Wacha tuongee, tuambie wananchi. Sisi leo tunasema ya kwamba hivi, hata baba mwenyewe anasema next month ndiye atasema anasimama ama asimami.
Ndio. Asimame.
Asimami. Ni kweli ama ni uongo? Kweli. Hivyo ndio baba amesema ama hajasema? So pia sisi chama si kitu muhimu kwetu. Ile kitu muhimu ni maendeleo yenye tunaleta kwa wananchi. Zile vitu ambazo tunafanyia wananchi. Sababu nikiingia pale City Hall, siingii kwa sababu ya chama, nitaingia kwa sababu ya wananchi. Wananchi.
Haya. Sawa sasa.
Sasa
Haya, sasa acha tuhesabu alafu tuendelee. Haya, tunataka tuhesabu kura. Haya, shapiga wote. Sasa anza moja moja. Nani ambaye bado?
Wacha nipige kura yangu, wacha nipige kura yangu.
Weka, haya weka. Weka, haya twende kazi sasa. Haya hesabu. Malizia hesabu, chukua moja baada nyingine.
Haya, tuanze hapa. Hapa nani kuangalia mtu.
Eka huku left.
Haya, alafu ni ya chama.
Eka right.
Haya, hii ni ya individual, ni mtu.
Okay,
Haya, tuende, hii ni ya wapi? Hii ni ya chama.
Twende huko.
Haya, tuende, huyu ni wa chama.
Tusemeni kama ni chama tusemeni.
Chama ndio hiyo.
Ehe.
Mtu.
Ehe.
Haya, ndio hii mtu.
Ehe.
Haya, tuende, ina ni party, chama, individual, hapo.
Ehe. Ehe.
Mtu ni hapo.
Ehe.
Individual, mtu.
Ndio. Ehe.
Tuende hii individual.
Ehe.
Tuende chama, chama.
Safi.
Tuende mtu, tuende mtu,
Okay. Ehe. Ehe.
tuende mtu, tuende mtu.
Ehe. Ehe.
Haya, mwisho mtu.
Ehe. Haya. Sasa sikia. Ngoja, oda, oda, oda. Oda, oda, oda. Hesabu. Hesabu chama. 1 1.
Weka chama.
Ah, ngoja. Hesabu watu wakisikia. 1.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita.
Ehe. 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 Ndio. Weka hapo 6 chama. Hesabu mtu.
Haya, mtu tuenze. Haya, pamoja.
Ehe.
Twende mbili, tatu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, na
Ehe. Sauti. 5 8 na ngoja kwanza. Sasa nafikiri mmesikia wananchi wa Kenya wote kwamba eneo la Upper Savannah watazingatia kwanza mtu binafsi na sera zake na ahadi zake na maendeleo yake. Ndio, na uchaguzi ndio huo umekamilika. Tunarudi studio. Tunarudi studio. Na nafikiri kura zo zimekamilika. Zubeida, kwako studio, na watu wamesema wataangalia mtu badala ya chama. Safi.
Haya. Shukran sana Ahmed Bahajj, natumai kwamba uko salama pale. Alikuwa akiendesha kura yetu katika eneo la Upper Savannah, ambao wamesema kwamba wao watapigia mtu kura, mtu binafsi na sera zake, wala sio chama. Na inakushangaza kwamba Mandela, watu wanasema kwamba hawaoni chama ni kama kina maana yoyote. Wao ni basi itakusafirisha ikupeleke mahali unapotaka, lakini chama sio muhimu kwao. Inakushangaza kusikia hivyo?
Inanishangaza sana, na pia kwa upande mwingine inanijuza kwamba jinsi tulivyosema hapo awali, vyama hivi kweli vimekosa maana, kwa sababu kama watu wanavitumia kama ngazi, lakini si kama vitu, si kama vitengo vya
Kutetea demokrasia.
kutetea demokrasia ama utawala bora, basi kuna shida mahali.
Na haswa unadhani vimepoteza maana kwa sababu gani, Mrefu? Hivi kwamba watu wanasema mradi tu niwe na chama nitaabiri basi lenyewe linifikisha mahali nataka, kesho tubuni chama kingine. Haswa tumejipata hapo vipi?
Azubeda, unapata kwamba mtu anasema mimi ni mtu wa fulani, mimi ni right hand man ya mtu fulani, na fulani ananijua either mimi ni mtu wa ukoo wake, anapewa tiketi. Lakini unapata kwamba ule anayepewa tiketi labda hana sera, na akienda pale ndio unasikia lawama zinakuwa kila wakati, oh, tulipeleka mtu fulani hajatusaidia, hajatusaidia. Lakini kulingana na wananchi wale vile walivyosema ya kwamba watapigia kura mtu na sera zake, unapata hiyo ndio inafaa iwe mwelekeo, kwa sababu kuanzia tupate uhuru kuna mambo, magonjwa yanatusumbua, mambo ya umaskini yanatusumbua, mambo ya ujinga yanatusumbua, hatujaishughulikia kwa sababu mtu akipata kiti inakuwa ni tumbo kwanza.
Naam.
Nikishakuwa tumbo kwanza inakuwa sasa ni lawama.
Na ndio sababu labda kwa sababu watu wanaona tu chama ni chombo, sio vile ambavyo tulielezwa awali ni kwamba vyama vya siasa vinastahili kupigania na kukuza demokrasia. Ndio sababu labda tumejipata sasa hivi tunasajili takriban vyama 80 kama taifa, kwa sababu watu wanasema tu mradi niwe na chama, niwe na chombo changu. Na ndiposa mmoja amenitumia ujumbe, japo sijui ni nani, anasema kwamba kwa hivi vyama 75 ni vyama vingapi ambavyo vinatetea ama viko na ile sura ya utaifa, na vyama vingapi ambavyo labda ni vya kijamii, jinsi ambavyo tulitangulia kusema. Kwa sababu tunapozungumza hasa kuhusu utaifa, vile mlisema awali kwamba ni lazima chama kiwe na ile sura ya kitaifa. Huo utaifa unaletwa vipi? Unaingia vipi? Ni kwa wale viongozi ambao wamekuja pamoja kubuni kile chama, au ni jina la lile chama, au chama kile kimebuniwa eneo gani? Mandela, hasa utaifa huo unakuja vipi?
Zubeda, ukiishi nchi za nje, kwa mfano ukitoka hapa nchini uende uishi nchi ya Tanzania, kisha ukutane na Mkenya mwenzako, hutojali kama ni Mkikuyu au Mjaluo au Masai, utafurahi kwamba umekutana na mtu Mkenya katika nchi ya kigeni. Kwa hivyo vile vile humu nchini, hadi wakati pale ambapo itafika ambapo wananchi watatupilia kando ukabila na ubinafsi na ufisadi, ndiposa vyama vitakuwa na maana haswa kwa kuendeleza demokrasia na utawala bora.
Mm. Na Mandela, samahani Nelson, haswa sauti ya mwananchi inaweza kuingia vipi katika kubadilisha taswira iliyopo? Kwa sababu hatuwezi kuwa tunatumia fedha, rasilimali kubuni vyama ambavyo havitusaidii, havina manufaa. Mwananchi anaweza kubadilisha vipi taswira iliyopo?
Zubeda, sauti ya mwananchi itapatikana wakati ambapo anachagua yule kiongozi ambaye ni sawa, na kiongozi yule ambaye ni sawa, yule ambaye ataweka maslahi ya mwananchi katika meza,
Mm. Mm. Mm.
yule ambaye atajua kwamba wananchi wangu wako na shida, na hii shida nitawasaidia namna gani. Hii shida ataijua kutokana na wale wananchi wenyewe. Watakuja kwake wamwambie shida yetu ni hii na hii na hii, na awe tayari kushughulikia hizo shida.
Mm. Mm.
Yani inaitwa participation.
Mm.
Mwananchi apewe nafasi yake ya kuhusika katika mambo ya decision making.
Mm.
Lakini wakati ambapo anawekwa kando, nimekupea mfano. Kwa mfano, kiongozi anakuja anasema wananchi wangu wanahitaji choo. Zubeda, kweli wahitaji choo, utapeleka nini kwa choo na huja kula?
Mm.
Sasa mahitaji ya mwananchi ikiangaliwa kwanza, mambo ya uchumi yaangaliwe, mambo ya masomo yaangaliwe, mambo ya welfare kawaida ya mwananchi ikiangaliwa, huyo ndio kiongozi yule ambaye atakuwa anafaa, ambaye atakuwa anaongoza, ambaye atakuwa anaonyesha sura ya kitaifa. Na katika kugawa rasilimali ataangalia kila mtu, asiangalie huyu ni Mjaluo, asiangalie huyu ni Mluya, asiangalie huyu ni Mkikuyu, wote wawe katika kapu moja.
Mm. Naam. Naam. Na Mandela, unadhani mbona hilo linakosekana? Kwa sababu kuna mmoja alituma ujumbe akasema kwamba vyama hivi vinastahili kuwepo ili kuwe na uwazi na ugavi sawa wa rasilimali.
Naam. Naam.
Lakini endapo dhana iliyopo ni kwamba vyama hivi ni chombo tu, huenda ndio sababu hatuoni hilo likifanyika.
Naam.
Kwa sababu kama vyama hivyo havitetei demokrasia, vyama hivyo havitetei usawa, ni chombo tu cha kumsafirisha mtu.
Naam.
Kweli Mkenya atawahi kufika siku ambapo atajivunia?
Natumai kwamba kutawahi fika wakati ambapo Mkenya atajivunia demokrasia, lakini kwa sasa hadithi ni tofauti.
Mm. Naam.
Kwamba kabisa nafikiri kuna nguvu katika mitandao ya kijamii, kuna nguvu katika mitandao ya, kwa mfano wanahabari wana nguvu ya kuhamasisha watu na kuwajulisha kuhusu haki zao na sheria ambavyo jinsi ilivyo katika sheria, kwa sababu wengi wanaishi tu hata hawajui sheria inasema nini, hawajawahi soma sheria ya Kenya hata kipengee kimoja.
Mm. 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 Mm.
Na kukitokea swala, kwa mfano kama uchaguzi, viongozi wao watawaendea wawaambie tunataka mtuchague, ila hawajui kwamba ni vipi vyama vinafaa kuendelezwa, sheria ni ipi ambayo inafaa kutiliwa maanani.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nafikiri kwamba ili tufikie kiwango ambapo Kenya itakuwa na uhuru na demokrasia ya kweli, ni pale ambapo jinsi nimesema, utajua kwamba unazungumza lugha yako sababu tu ulizaliwa mahali pale, si kwa sababu wewe ni Mtaita ama wewe ni Mkenya, Mkikuyu ama Mluya.
Mm.
Ukizaliwa mahali utazungumza lugha hiyo.
Naam.
Hata wazazi wako wakikufundisha Kiingereza hautajua lugha nyingine.
Nelson, unadhani mwananchi amehamasishwa ya kutosha? Kwa sababu sasa hivi vyama vinabuniwa, miungano inabuniwa, Zubeda ataombwa jiunge na chama fulani kwa sababu ndio tuonekane kwamba tuna wanachama wengi, lakini mwananchi ndio ajiunge na chama fulani, ndio ajiunge na mrengo fulani, haswa amehamasishwa vya kutosha? Au turudi kusema kwamba huwa tunafuata mtu fulani, hatujali kama chama kitaitwa kikapu au chama kitaitwa ndoo, mradi tu yule tunayemfuata ndiye ako kwa kile chama.
Nafikiri Zubeda, mwananchi bado hajahamasishwa na ile kasumba ya ukabila bado inaenea, na ndio tumesema ya kwamba ndio tuweze kukuwa na vyama vichache, sheria za Registrar of Political Parties lazima ziangaliwe.
Mm. Mm. Naam. Mhm.
Tukaziangalia tukaseme, lazima ukitaka kuwa na chama fulani lazima utimilize idadi ya watu hii, na iwe na inaitwa national outlook.
Mhm.
Uwe na mtu kutoka Mombasa, uwe na mtu kutoka Western, uwe na mtu kutoka Coast, kila mahali Northeastern, wote waweze kuwekwa katika kapu moja na tuweze kuongea lugha moja, lugha ambayo inaitwa Ukenya, ndio utaweza kufaulu.
Mm. Mm. Na unaona dhani hilo litatimia kabla ya uchaguzi miezi 10 iliyosalia? Na Taswira ambayo unaiona sasa hivi, je, utaifa ni kuita chama Kenya au utaifa ni vile ambavyo umesema ni kuleta watu kutoka makabila tofauti pamoja, na haswa ni mkakati gani ambayo inastahili kutumiwa na hivi vyama vya siasa kuweza kujiuza kitaifa?
Nafikiri self awareness mpaka ifanywe, mpaka tufanye, mpaka tukaweze kuongea na watu wetu, tukaweze kuwafunza haki zao. Kama ni mambo ya demokrasi, nini ambaye inahusu demokrasi?
Naam.
Wewe kama mwananchi uko na haki gani katika demokrasia? Katika uongozi sehemu yako ni ipi? Ile ambayo itasaidia wewe ni itasaidia mpaka kizazi kijacho. Kwa hivyo Zubeda, nafikiri mambo ya elimu inafaa iwe kwa wingi, ifundishwe kila mahali, vitabu ziandikwe za kila lugha, zitafsiriwe katika lugha ya mama, zitafsiriwe katika Kiswahili, zitafsiriwe katika Kiingereza, na kila mtu tufanye ile inaitwa awareness, tutembee katika vijiji, kila mahali, shule tuanze kufundisha kutoka mtoto anapoanza katika shule ya chekechea akienda mpaka juu, ajue kwamba yeye ni Mkenya.
Naam. Na kwa naam.
Shukrani, pole kwa kukatiza. Nafikiri jinsi amesema ni kweli, lakini swali nyeti ambalo uliuliza ni kwamba kati ya miezi hii ambayo imesalia, je, tutakuwa na ile hali ambapo Wakenya labda watasema kweli kuna demokrasia? Naweza kusema la hasha, hiyo haiwezekani, kwa sababu tunavyoona taswira ya viongozi wetu na vyama vyenyewe ambavyo wanaongoza inaelekeza, inatudhihirishia wazi kwamba kweli safari hii ni ndefu bado.
Naam.
Safari ya demokrasia, safari ya utawala bora, safari ya kuelimisha watu wetu jinsi alivyosema, bado ni ndefu kabisa. Naam.
Naam, asante sana. Ni Mandela Gaya ambaye leo amewakilisha sauti ya watu walio na ulemavu, na nasema asante sana. Najua umewakilisha sauti yao vilivyo, lakini swala nyeti ambalo uliibua ni kwamba wale wanaoenda kutuwakilisha wanatuwakilisha kweli au wanawakilisha maslahi yao ya binafsi?
Kweli kweli. Naam.
Kwa sababu ulinigusa sana uliposema kwamba kama noti mpya, mlisema kwamba iwe katika njia ambayo itaweza mtu ambaye haoni anaweza kuitambua, lakini hilo halikufanyika, na ilhali mko na wawakilishi kweli wanakuwa hapo kufanya nini?
Naam. Naam.
Na tumekuwa naye Nelson Mrefu, asante sana vile vile kwa kuja katika studio zetu kuzungumza, umewakilisha sauti ya mwananchi, asante sana. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba yangu na Mary Atwoli tumeendesha gurudumu hili tangu mwendo wa saa 12 hadi sasa hivi. Sasa hivi nawapisha wenzangu wazungumze lugha ya King'ong'o kidogo. Tutakuwa naye Akisa Wandera, tutakuwa naye Sofia Wanuna ambaye atakuja sasa hivi na mahojiano na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju, atakuwa akizungumza naye muda usio kwa mrefu. Ken Mijungu vile vile atakueleza historia imekuwa vipi ya vyama vya siasa. Watakuwa wakiingia katika mduara kujadili swala hili muda usio kwa mrefu. Kutoka kwangu na Mary tunasema kwa heri kwa sasa, lakini endelea kutazama hadi mwendo wa saa 5 usiku.